Naam, huku sherehe za Pasaka zikiendelea kote ulimwenguni, katika kaunti ya Meru, Wasamaria Wema wamewatembelea watu wazee kwenye jumuiya yao na kuwapa chakula katika hatua ya kushiriki upendo wa Pasaka. Wazee hao walijawa na furaha wakati huo. Phoebe Wang'ombe ametuandalia taarifa hiyo.
Wazee wa jamii ya Machaka, kata ndogo ya Buuri Magharibi, kaunti ya Meru, walijawa na furaha pindi msamaria mwema kwa jina la Glory Mwendwa alipowapa zawadi ili waweze kufurahia na wengine Pasaka hii. Wazee hao ambao ni zaidi ya 100 wakipokea chakula kutoka kwa taasisi ya Kana Kameru, nyimbo za sifa zilifurika. Glory ameomba serikali ya kitaifa na kaunti ya Meru kuingilia kati na kuwasaidia wazee hawa. Aidha, wananchi waliomba gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuwapatia eneo ambalo wanaweza kuwazika wapendwa wao.
Sasa huko Machaka tuko na taabu, hata mahali pa kukaa ni shinda, kwa sababu unachimba kaburi hapa, unachimba maji hapa, nyumba hakuna kitu uko naye.
So I prayed with the government to make sure every elderly person mwenye amefikisha 70 years ana get the money that they should get, because most of the elderly people in the community wana complain hawajaandikwa kwa list, na pia tunawaomba watu walio kwa serikali, they should be fair while writing the people, waandike kila mtu mwenye ni mkongwe because they are struggling na ni watu wenye hawezi enda kujitafutia.
Kwingineko, kaunti ya Uasin Gishu, mwakilishi wa wanawake na pia naibu spika wa bunge la taifa Gladys Boss Shollei alitembelea wakazi wa vitongoji duni nyumbani kwao kwa ajili ya kukomesha na kufukuza funza, kwani wengi wamekuwa wakilalamika kushambuliwa na funza. Kwa mujibu wa Gladys Shollei, kiasi cha umaskini eneo hilo umewaacha watu wengi kushindwa kununua sabuni kukabiliana na funza.
Tumekuja na madaktari, tumeweza kuwapatia dawa na pia kufanyia hiyo clean up na pia kuwapatia ile vitu wanaweza tumia, bidhaa wanaweza tumia kwa muda kuhakikisha hiyo infection imeisha. Kama sasa huyu mzee mwenye tumesaidia saa hizi ako nyuma yetu, alikuwa hata anatambaa akilima shamba yake kwa sababu ya kushindwa kusimama kwa sababu ya hiyo illness ya jiggers. Lakini sasa tumeweza kufanya hiyo clean up. Nafikiri kuna 30 households wamekuwa identified. Ma homesteads 30 yenye wako na hiyo shida. Na pia tumefanya fumigation kwa manyumba so that hata maneno ya shida ya umbu ama bed bugs zote tumeweza kufanyia usafi.
Phoebe Wang'ombe, Look Up TV.